Kweli si kweli? Hey. Unapigwa uhamisho, alafu unaambiwa utajihamisha, utajigharamia sio na nini na nini. Sasa unajigharamiaje? Hela imetoka wapi? Lakini sasa hivi at least yamepungua haya matatizo. Na kama yapo basi yapo kwa baadhi ya watumishi au watendaji ambao bado wana roho ngumu. Nchi yetu imestaarabika, tumeendelea, watu wanapendana, watu wanajua haki zao, mambo ya kuoneana oneana yanafanyaje? Yameisha. Sasa ukiwa kwenye huo msingi, yani utatoka shule hii utaenda shule hii, alafu kwa sababu shule zilikuwa chache na walimu ni wachache, wanawasiliana, unaambia huyo mwalimu bana anakuja huko, la, una mtihani, unapokelewa tayari wameshakununia wale ambao wanakupokea. Sasa just imagine unahama kila mwaka afu unaambiwa utajigharamia. Utajenga saa ngapi? Una watoto wanasoma, una huduma zingine. Matokeo yake unaenda kustaafu huko na kustaafia huko, unasema hapa hapa ndo nitaishi hapa. Unakosa social capital kwa sababu wewe ni mgeni, hujajiestablish vya kutosha, unakuwa stranger kwenye family ambazo hukuwahi kutengeneza mahusiano. Ukitaka kurudi kule ulikotokea, vile vile unakuwa stranger kwa sababu wale uliowaacha wale, yani wanakuona kama sio mwenzao tena. Programu ya Mwalimu Special imekuja na suluhisho la makazi yetu. Tuchangamkie fursa hii itusaidie kwenye maisha yetu tuweze kuondokana na hizo changamoto. Kupitia programu ya Mwalimu Special inatusaidia kutupa elimu. Elimu ya saving. Unajua katika kitu kigumu ni saving, nataka niwaambie. Yaani katika vitu vyote vigumu katika maisha yetu sisi wa Afrika ni saving. Toka hapa, anajua umetoka kwenye mshahara, anakuja nyumbani na unajua kabisa ana matatizo, anakuomba hela kidogo tu, nisaidie tu shilingi 10,000, hali yangu ni mbaya. Unaingia unafanyaje? Na kama kuna utaratibu wa mifumo ya kifedha za IT, unasema basi ngoja nitaenda kutolea. Matokeo yake saving ambayo utakiwa save kwa ajili ya future inakuwa haipo. Sasa hawa wanakufundisha. Mimi wazazi wangu, mimi nawasimulia tu mambo ya kifamilia kwa sababu nimeishi na walimu. Wako na kacha wakifika mwisho wa mwezi, those days, sio hii mifumo ya sasa ya kibenki. Those days ilikuwa mnaenda kwenye dirisha. Si unaelewa watu ambao hamjapitia walimu tabu kidogo. Manager, umeelewa na walimu? Unajua maana ya dirisha? Unajua? Dirisha limefanyaje? Limefunguliwa.
Ningependa tu kuwahakikishia walimu na wateja wetu kuwa tutaendelea kuja na masuluhisho bora na nafuu kwa Watanzania. Uwajibikaji wetu kwa jamii utabaki kuwa katika viwango vya juu na tutaendelea kushirikiana na serikali yetu na kuhakikisha kwa pamoja tunasukuma mbele maendeleo ya kiuchumi ya taifa letu na Watanzania kwa ujumla.